Yanatosha bwana Shemu.
Ah, shem naye nini lakini shemeji yangu jamani.
Ah, yanatosha bwana Shemu.
Kunywa bwana shem na wewe.
Ah, shemeji.
Unajua tuna shemeji jamani. Shemeji mtamu.
Sasa mdogo wangu, ndio kama hivyo nilivyokuambia hapa, waona kuna mifugo hii hapa.
Naona huku kuna sungura sijui nini.
Basi ukaja hapa wawekea maji yale kama hivyo.
Naona kaka umejiwekeza kwenye mifugo.
Yaani hawa bata bwana, hawa mmoja za 20 30.
Hey, kama huyu ana watoto sijui 14 wale.
Sasa bwana mdogo wangu, kama nilivyokuambia bwana, wewe umefika hapa bwana, yaani hapa hii mifugo basi ukaja waweka chakula huku, basi mambo yanaenda.
Ado. Usijali kaka, kwa sababu hata kijijini ilikuwa ndo shughuli yangu kubwa sana. Pale nyumbani nilikuwa nalisha mifugo.
Alafu sasa jambo lingine inabidi uache bwana. Nisikia kule ulikuwa mwizi mwizi wa ibaiba kuku nini nini.
Na bwana hayo ni mambo ya zamani bwana kaka. Mbona nishaachaga hizo vitu, nishaacha hivyo vitu. Alafu isitoshe mimi nilikuwa napewaga tu mizigo niuze. Mimi kwenye biashara kaka nipo vizuri. Yaani ukinifungia biashara za kutembeza hizi, ah, mbona utapenda kaka?
Sasa we kama ulikuwa wauzauza nini, kwa nini watu wakusingizie?
Na
Maana huku ukiwa unaiba huku, basi yule kuku aliyakokoliko kwenye tumbo.
du.
We kila ukitembea kokoliko kokoliko, kuku aliyakokoliko huku
Yaani humu humu. Hiyo kali kaka.
mambo ya wizi bwana uache.
Sawa bwana kaka.
Sasa kitu kingine nataka kukuambia, mimi kama ninavyokuambia nitakutafutia kazi hapa, basi ufanye kazi vile wajishughulisha nini.
Sawa bwana kaka. Ila katika kitu ambacho kimenifurahisha kaka, shemeji. Yaani shemeji umenifurahisha sana. Mimi sina kujua bwana kaka video vyako vya kijijini wewe. Hivi. Sasa kuna wazaka wewe unawatongoza au wanakutongoza? Kuja huku nakuta hili.
Sasa huko unakoenda huko siko huko sasa.
Ah bwana kaka, mimi sina kujua kule kijijini kule yule Asha yule. Alikuwa mwembamba. Yaani hadi kwenye upenyo wa ukuta alikuwa anapita yule.
Sasa huko inabidi uwe kipofu.
Ah sawa.
Yaani uwe humuoni shemeji yako, maana huko unakosifia sifia huko shemeji shemeji huku wazima taa.
Ah, mna bwana kaka siwezi kufanya vitu kama vile pale.
Hayo
Ah kaka kile sio chombo, lile mchombo.
ndio hivyo bwana, mambo ya kumsifia sifia shemeji yako bwana, ndio itakuja ile shemeji shemeji huku wazima taa.
Na lazima taa hamna bwana. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mambo hayo uache bwana.
Mimi naelewa kabisa shemeji ni alamu kama nguruwe kwenye dini yetu.
Maana shemeji yako yule kapanda meli yule, kavuka maboti yule, kapita maji mpaka kaja nchi kavu.
Ah, sasa atakuwa huyu atakuwa samaki kaka huyo sasa.
Sasa wewe umchezee chezee tu. Kapanda meli yule.
Samahani aisee, unaitwa nani dadangu?
Mrs. Mkonchi.
Aha, ni mgeni kwenye hiki kijiji?
Ni kweli ni mgeni, yani sijaja muda mrefu sana hapa.
Basi tusipoteze muda aisee, unaweza ukanisaidia namba yako?
Namba nazungumza simu, shida nini hasa?
Eh, ah, we nipe namba kwa ajili ya mawasiliano.
Kakaangu, samahani. Mimi ni mke wa mtu. Tena mume wangu ana hadhi kubwa na heshima kubwa sana katika huu mtaa. Kwa hiyo mambo hayo mimi sifagilii wala nini.
Sikia, najua unaongea sana, lakini ukujua nini namaanisha kuomba namba yako. Umeelewa?
Maana yake nini?
Mimi naitwa Doni na usichokifahamu mimi ni dokta hapo kijijini. Kamficheni.
Ah, kwa hiyo nyewe wanaume kwa sababu hivyo vyeo vyenu sijui dokta, kwa unatumia udokta wako Kuwatibu watu barabarani, si ndio? Mimi yako mwenzio sitaki.
Sasa umesikia mambo yasiyo mengi. Samahani, naomba namba zako.
Nishakwambia mimi sina muda huo, sawa? Jielewe basi.
Yaani namba tu imekuwa changamoto, namba tu dadangu kweli.
Si mimi niwe kumpikia mume wangu mimi.
Sikia.
Wewe kaka vipi, mbona hujielewi lakini?
Wewe dokta wewe. Sasa umekuwa watibia wake za watu barabarani sasa. Eh?
Hamna brother, nilikuwa namsalimia tu.
Wewe msalimie mke wa mtu amshika mkono, unajua alikotoka huyu?
Nilikuwa namsalimia kiukweli.
Eh? Wewe unamsalimiaje bwana mke wa mtu barabarani bwana wewe dokta wewe? Eh?
Muongo mume wangu alikuwa ananitongoza hapa.
Unajua kapanda meli ngapi huyu? Wewe unajua katokea wapi huyu? Eh?
Hapana brother,
Angalia bwana, nitakufanyia kitu hicho. Yaani wewe mwenyewe hutasahau katika maisha yako. Haya, twende huko. Twende na wewe huko. Angalia sana kijana.
Shemu huyo.
Shemeji mwenyewe.
Mambo.
Poa, tuniambie.
Poa, nana mwenyewe nakwambia unazunguka zunguka unaangalia mazingira.
Naona nini unasafisha vitu vya blower.
Si unajua tena?
Sawa bwana, mimi nipo ndani shemu.
Sasa shemu sikia. Usiende ndani bwana. Sasa hiyo mimi furaha yangu kukaa na wewe shemeji yangu hapa tunakaa tunapiga piga story nini, si unajua?
Nilikuwa nataka nikachukua maji ya kunywa shemu.
Ah, usijali. Mimi maji nenda kuchukulia. Wewe tena uteseke shida nini, kaa kwenye kiti hapo.
Esi ndo mke wetu bwana.
Muone. Mwanamke unaye hapo pate shida ya nini? Shemu huyo.
Ah, shemeji. Asante bwana shemu. Ah. Yanatosha bwana shemu.
Ah, shemu naye nini lakini shemeji yangu jamani.
Ah, yanatosha bwana shemu.
Kunywa bana shemu na wewe.
Eh, shemeji.
Unajua tena shemeji jamani. Sasa na nini unaogopa jamani?
Yanatosha shemeji.
Kweli.
Yanatosha shemeji.
Sawa, kwa umeridhika mimi nimefurahi. Sawa.
Ah, asante shemeji.
Sawa shemeji.
1, 1, 2, 3.